Ninamshukuru sana Mungu ambaye amenisaidia kuwepo mahali hapa. Amen. Ni neema tu kusimama kwenye hii madhabahu. Nami ninamshukuru sana baba yangu kwa kuniamini na kwa kusema nisimame siku ya leo niwaletee neno la uzima.
Amen.
Ninajivunia sana yeye.
Oh yes.
Ninajivunia yeye kwa sababu wako watu wengi ambao wangeweza kutumika kwenye hii nafasi, lakini akaniachia mimi nitumike. Kwa hiyo ninanyenyekea sana chini. Yesu ainuliwe. Ninamshukuru sana mama pia kwa kutuendelea kutulea na kutusaidia na kuchunga kundi hili. Ni muda kidogo hatujaonana, lakini Yesu yuko upande wetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu anatupigania.
Oh yes.
Kila ninapokanyaga madhabahuni hapa naongezeka.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu sikanyagi kinafiki, nakanyaga kwa moyo wangu wote,
Wote.
na kile ambacho Bwana ameweka ndani yangu ninakiachia chote.
Chote.
Na kwa sababu hiyo nimeona Mungu akiniinua na kunibariki kila siku. Kila wakati ninapokanyaga hapa sitoki kama wajana, natoka na maongezeko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Okay, leo nataka nikuletee neno kidogo hapa la kiufunuo. Linatoka kitabu cha Isaya 40 mstari wa 29 mpaka wa 31. Mistari mitatu tu. Haleluya.
Inasema, huwapa nguvu wazimiao,
Huwapa nguvu wazimiao.
humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo.
Umeongezea nguvu yeye asiye na uwezo.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Aha.
31.
Na
Bali wao wamngojeaye Bwana
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai,
Aha, watapanda juu kwa mbawa kama tai.
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaposoma haya maandiko, ni maandiko ambayo yamebeba ujumbe mkubwa, japokuwa ni mistari mingapi? Lakini haya maandiko yanaandikwa na nabii anaitwa Nabii Isaya. Ni maandiko ambayo ni mistari mitatu tu, lakini imebeba ujumbe mkubwa. Kama angeandika mwinjilisti angeandika hata peji 30. Lakini kwa nini iko mistari mitatu tu iliyobeba ujumbe mkubwa? Ni kwa sababu aliyeandika ni nabii. Sema nabii. Na mara zote manabii waga hawaeleweki. Hata ukisoma hiyo andiko unachokiona pale wewe ni nguvu tu, ni nguvu tu. Hauoni vitu vizuri vilivyopo kwenye hilo andiko. Kwa nini? Kwa sababu manabii siku zote hawanaga mambo mengi. Unaweza ukaenda kwa nabii akakwambia neno moja tu, ukiliamini hilo neno limebeba ufunuo mkubwa wa kukufanya utoke na ufanikiwe maisha yako yote.
Amen.
Lakini kuna mtu anapoenda kwa nabii anatarajia kwamba atapigwa sala ndefu sana. Yaani kama vile amekutana na mwinjilisti Bilal. Kwa jina la Yesu tunavunja, tunaharibu nguvu zote za giza zilizo. Kumbe manabii wana operate katika ulimwengu wa roho. Akitamka neno moja limekuwa. Yeye anatamka neno linafanyika. Hanaga mbwembwe nyingi kama wainjilisti. Hanaga mbwembwe nyingi kama wahubiri wale wanaopiga sana kelele.
Amen.
Hata leo tupo kwenye madhabahu za kinabii. Matamko yanayotamkwa yabebe katika ulimwengu wa roho na yatatimia katika maisha yako.
Amen.
Yatatimia.
Oh yes.
Kila neno linaloachiliwa hapa linatimia kwenye maisha yako.
Amen.
Isaya anaandika. Katika kuandika kwake mistari mitatu, Tunaona makundi matatu ya watu. Sema makundi matatu. Wangapi wameyaona? Nisomee tena mstari wa kwanza.
29.
Na
Wapa nguvu wazimiao.
achia hapo hapo. Huwapa nguvu wazimiao. Kundi la kwanza la watu ni kundi linaloitwa wazimiao.
Oh!
Wazimiao ni watu waliochoka. Wazimiao ni watu waliokata tamaa. Moyoni huko hakuna kitu. Anaishi lakini hana matumaini. Anaishi lakini ni kama mtu aliyekufa. Hana matumaini yoyote. Hao wazimiao ni watu ambao wamepigwa kwa sehemu kubwa.
Oh yes.
Ndoa imempiga, imemchakaza. Hata sasa ninazungumza, mume wako amekukimbia. Umechoka, umekata tamaa kabisa. Wewe ni mtu uliyesimia. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Bwana apewe sifa sana.
Oh yes.
Inawezekana ulikuwa unafanya biashara, biashara imekufa.
Amen.
Kila ukijaribu kuanzisha hiki na chenyewe kinakufa. Umejaribu kwenda kwenye mashamba na mashamba yenyewe uvuni. Wenzako kwenye eka moja wanavuna gunia 20, wewe kwenye eka moja unavuna gunia 4. Kuna tatizo mahali, umekata tamaa, umevunjika moyo, umechoka.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu leo litakukumbusha kitu wewe uliyesimia.
Oh yes.
Anasemaje kwa huyu aliyesimia? Soma tena.
Huwapa nguvu wazimiao.
Aha, kumbe atawapa nguvu wazimiao.
Yes. Oh yes.
Kuna watu waliosimia, mtapokea nguvu leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Utapokea nguvu leo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kundi la kwanza ni kundi la watu waliosimia, ni watu waliovunjika moyo.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Inawezekana ulikutana na mtu akakwambia maneno magumu ukavunjika moyo. Limeshindwa kanisa A kwa Apostle Bilali, kwenye kanisa B ndio kwa Prophet Mwamba.
Yes.
Inawezekana mtu aende afunguliwe, aponywe, apokee neema yake, apokee utajiri wake.
Hey. Amen. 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 Amen.
Ufalme wa Mungu unajidhihirisha katika nguvu, nao wenye nguvu ndio wanauteka. Kama nguvu iko mahali hapa, kwa nini watu wasikimbie? Na waita watu kutoka bondeni, na waita watu kutoka mashariki, na waita watu kutoka huko, na waita kwenye makanisa kila mahali, waje hapa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema wazimiao. Najaribu kuwatibu wazimiao hapa, najaribu kupeleka kidonge kwa wazimiao. Haleluya, haleluya. Ya utajiri, nguvu ya kushinda vita, nguvu ya kushinda magonjwa, nguvu ya kushinda laana na misiba, nguvu ya kushinda mauti.
Nguvu ya utajiri, nguvu ya kushinda vita, nguvu ya kushinda magonjwa, nguvu ya kushinda laana na nguvu ya kushinda mauti.
Nahitaji hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu katika neno lako, hiyo nguvu katika jina lako, hiyo nguvu katika moto, hiyo nguvu katika nuru inayokimbiza giza.
Nahitaji hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu katika neno lako, hiyo nguvu katika jina lako, hiyo nguvu katika moto, hiyo nguvu katika nuru inayokimbiza giza.
Napokea sahi hiyo nguvu ijae ndani yangu, kama ulivyosema, tapokea nguvu akisha kuachilia Roho Mtakatifu juu yenu, nami ninapokea, napokea hiyo nguvu, napokea hiyo nguvu, napokea hiyo nguvu, napokea hiyo nguvu, napokea hiyo nguvu ya kuhamisha milima, ya kupiga wachawi, ya kuangusha majini yaliyokandamiza maisha yangu yote.
Napokea sasa hiyo nguvu ijae ndani yangu, kama ulivyosema, nitapokea na kisha kuachilia Roho Mtakatifu juu yenu, nami ninapokea, napokea hiyo nguvu, napokea hiyo nguvu, napokea hiyo nguvu, napokea hiyo nguvu, napokea hiyo nguvu ya kuhamisha milima, ya kupiga wachawi, ya kuangusha majini yaliyokandamiza maisha yangu yote.
Sasa napokea hiyo nguvu, napokea hiyo nguvu.
Saa hii napokea hiyo nguvu, napokea hiyo nguvu.
Lipa seta ya kapasete ya labratietosetiato, nguvu ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Nataka upokee nguvu ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Neema sasa naitumia kukujaza nguvu, kukujaza nguvu, kukujaza nguvu, kukujaza nguvu, kukujaza nguvu. Repa, seta, yapa, rema, lisha, kapa, rabo, seni. Kuna nguvu inateremka kama mawe, mawe yanaporomoka, mawe yanaporomoka, mawe yanaporomoka, mawe yanaporomoka. Hayo majini na wachawi, hiyo nguvu inawamaliza. Hayo mawe yanawaporomokea, yanawaporomokea.
Fungua tu nafsi yako, kuna nguvu inaingia, kuna nguvu inaingia, kuna nguvu inaingia. Fungua tu nafsi yako, kuna nguvu inaingia. Hiyo nguvu inasambaratisha madhabahu zote za giza, madhabahu zote za kichawi, madhabahu zote za kuzimu. Hiyo nguvu inapopita inasafisha njia, inasafisha njia, inasafisha njia, inasafisha njia, inasafisha njia kwa jina la Yesu. Acha kushangaa watu. Inua tu nafsi yako kwa Bwana. Funika macho yako, kuna nguvu inakutembelea hata wewe. Nguvu ambayo haujawahi kuiona, nguvu ambayo hujawahi kuexperience. Kuna ugonjwa unaondoka ndani yako. Kuna ugonjwa unaondoka ndani yako. Kuna ugonjwa, hiyo nguvu inashuka kama kisulisuli. Inatetemesha. Inatetemesha hiyo miguu. Hiyo nguvu inatetemesha hiyo miguu. Inatetemesha. Inatetemesha. Yes. Wakamata hao watu watatu. Malaika wa Bwana, kamata. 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 Kamata watu. Kamata watu. Kamata watu. Kamata watu. Hao watu watatu waliofunguliwa, waliofungwa kwenye hizo madhabahu, wafute, wafute, walete, walete kwa madhabahu, walete kwa madhabahu, walete, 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 walete. Wanafunguliwa, wanafunguliwa na watu wa mliwekwa kwenye shimo, mliwekwa kwenye shimo ili msitoke. Lepa sakaraba, rama sanamianda, rama keriaba. Kuna watu mmefungwa kamba, mmekalishwa kwenye kiti, kiti cha kichawi, kiti cha kichawi. Leo hiyo nguvu inateremka hapo, nguvu inateremka hapo, inakamata, inafungua kamba, kiti kinapasuka, kinapasuka. Hicho kiti cha kichawi, hicho kiti cha kiganga kinapasuka, kinapasuka, kinapasuka. Kuna mtu unasikia kama baridi kali inaingia ndani yako, ni nguvu. Baridi kali ambayo huwezi kuistahimili, ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Kuna watu unasikia kama moto, moto unapita kwenye mikono, kwenye miguu, miguu inawaka moto sio kwa kawaida, miguu inawaka moto, miguu inawaka moto sio kawaida. Hiyo ni nguvu inafungua miguu yako. Miguu yako ilifungwa mahali, usipige hatua, usiwe na maendeleo. Inafungua, inafungua moto kwenye miguu, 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 moto kwenye miguu. Fire, fire, mpaka kule nyuma, moto unapita kwenye miguu, moto unapita kwenye miguu. Ninaona kuna mtu tumbo limevurugika. Naona tumbo limevurugika. Kuna vitu